Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: unatumiaje simu yako feki ambayo ilizimwa? Kuzimwa kwa simu, unajua ilipokelewa kwa hisia tofauti tofauti.
Nilijua nataka kusema imepokea kwa shangwe na vigelegele.
Kuna shangwe na vigelegele, wengine ilipokea kwa shangwe na vigelegele, na kuna wengine ambao makati simu inazimwa tu saa 6 ile usiku, ba tayari anaanza kulalamika, wananionea sana, kwa nini wananionea?
Mm. Pressure.
Kuna wengine walitumia ujanja, akasema ngoja kwanza, akasima kabla ile saa 6 haijafika, ili itakuja itasema itakuwa bado iko.
Akifikiria kwamba akija kuiwasha. Mm.
Akiwaza anakuta service hamna, anaanza kukasirika, analalamika bila kujua kama ile wanamsaidia kutokana na afya yake, labda matumizi ya ile simu inaweza ikawa ilikuwa inasubu afya yake. Sasa ndio nauliza hivi, hii simu ilikizimwa, watu waliobaki naye mkononi hivi, kwa sababu ikizimwa zinakaa naye, wengine wanaweka kwenye sanduku, wengine wanakuta anatumia kuwekea sufuria vizuri jikoni. Watu wanatumiaje? Nani hapa ambaye anazimiwa kwake?
Jamani.
Najua lazima atakuwa hapa.
Ah, tunao wawili.
Ile kule haya. Tuambie mheshimiwa pale, wewe kwako anatumiaje?
Unaifanyaje simu yako?
Mi simu yangu bwana natumia kama kuchajia mabetri mengine kwa sababu naona haina kazi.
Unachajia betri nyingine?
Ndio kazi hiyo
Simu nyingine kama imeisha chaji, nachukua ile iliyozimwa naweka mle nakuwa nachajishia.
Eh. Sasa ulishaambiwa ile simu ni feki, bado unaendelea kuamini kuweka betri yako ambayo ni nzima kuchajia kweli?
inakuwa chaja sasa hivi.
Ah, ile simu ni feki sana lakini nimeitumia muda mrefu, sijaona madhara yoyote.
Kwa hiyo umeizoea mwenyewe.
Sioni madhara yoyote, sana naona bora hata niwe nachajia.
Mm.
Eh.
Yule mwingine nani ya kwake tuambie ya kwako unatumia.
Kaka.
Ya kwangu hii hapa.
Ah,
Bado
Unayo. Ya kwangu natumia kama redio.
bado anayo.
hiyo ndio rest in peace.
Hii hapa imekuwa redio tu.
Kwa sasa hivi una simu mbili, umeshanunua nyingine ambayo ni original.
Alikuwa nayo.
Eh?
Hiyo redio sio simu.
Nilikuwa nayo.
Haipi tena simu.
Nilikuwa nazo mbili. Sasa hivi ile ishakuwa kama redio. Kuna vitu vyangu vingine nimedownload huku.
Sasa WhatsApp nini upate?
Sasa hauogopi kwamba ulishaambiwa feki labda ina madhara au
Hamna kitu.
Hapa sasa.
eh?
Ah, sijui yaani kwa sababu madhara ni hii simu nimetumia muda mrefu sana.
Na hujawahi kufa, nani ati kufa?
Ah.
Kuumwa ya kitu wowote na hiyo simu matatizo hayajakuleta.
Ah ah. Ah, kwanza ni hii simu inakaa na chaji sana.
Sasa kama mtu simu yake feki anayo, basi abaki nayo atumie tu. Nafikiri madhara hakuna. Ikiwa mtu amekaa na simu takriban miaka 8 sasa hivi, hakuna madhara. Madhara yatokee leo sababu simu zimezimwa.
Eti unatoa kwako ni mheshimiwa kule.
Eh?
Na unatoa kwako.
Mimi situmii simu hiyo isipokuwa ya katika uzimaji wa simu hizo zinazosemekana ni bandia
Ah.
Eh.
ulifanywa kimakosa, sababu amezima mpaka simu original.
Mm.
We.
Eh, uhakika mimi ninayo, ukitaka njoo.
Una uhakika?
Mimi ni muuzaji wa simu,
Eh.
Wa we.
mimi ni muuzaji wa simu, sawa.
Wewe.
Ukitaka hata ofisi kwangu mimi nitakupeleka. Sina simu ya kopi kwanza au bandia, lakini ino Xperia Z sawa 6633 imezimwa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeenda siku ya Ijumaa kama leo TCRA wamenizimia simu yangu, imenunuliwa na bosi dola 645 Dubai, reti ya sasa hivi ni milioni 1,419,000.
Eh.
Unakumbuka kila kitu.
Kila kitu nimepeleka TCRA, wameingiza kwenye sistimu yao, wamenitolea fomu, wameniambia simu yako inaonekana ni sahihi, lakini TCRA wamenijibu mimi, sisi hatujazima simu.
Eh. Eh. Si sahihi.
Sasa simu yangu original mimi niitumieje?
Sasa hivi
Mpaka sasa hivi haijawaka.
Nitaendelea kukaa nao kwa uchungu, ipo
Sasa
sio kwa kuwaka,
sasa hapa
hiyo changamoto.
network wame cancel, ni network
Mm.
Wanaweka ina net.
emergency.
na miziki ipo kama kawaida, miziki pale.
Aha.
Sasa wewe simu ya milioni 1 si bora nikanunue kiwanja cha Nika huko alafu amenizimia. Unauliza muziki, mimi nitaweka muziki mle.
Kwa hiyo
Kwa sababu sema kwamba simu bandia zinakuwa zina athari ndani ya miili ya binadamu sisi, si ndio?
mm. Ya binadamu.
Lakini sasa katika uzimaji wao zile simu sio kwamba zimezima, wanaendelea kufanya kazi. Unaweza ukatumia katika mazingira mengine, ukatumia tochi, ukatumia redio.
Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba ni feki zinawaumiza Tanzania, bado zitaendelea kuwaumiza kwa sababu bado watakuwa zidi kuzitumia.
Eh, kaka
Kwa
Unaona?
umeona? Kaka anakwambia hapa katumia kama miaka 10 mtu bado
Miaka 10 anaitumia
Anayo.
eh.
na mpaka sasa hivi bado anayo, na maana anaitumia katika mazingira mengine.
we nani
Kwani ili kupata madhara unatakiwa muda gani wa kupima?
ufanye
Mimi naona kwamba kama ingekuwa kuzima, zingezima kabisa, zisifanye kazi.
Mm. Yaani hata kuwaka
ama wangekuja watu
Ehe, zisiwake.
zisiwake.
Ndio sasa kwamba hapo ndio zimezimwa.
watu
Lakini kwamba umezima kwamba mtu asipate network, asipate mawasiliano, ni sasa kama hujafanya kitu, kwa sababu anatumia kwa kipindi kingine.
Mm.
Anatumia redio, anatumia kama PM3, anapiga muziki, ana enjoy.
Mm.
Furahi ni kipengele ambayo inawekwa, ni lazima ikue. Na lazima ikue tu, lazima ikue hapo.
Lazima watu wacheke.
Twende tukafurahi, alafu mada yetu itaendelea, usitoke hapo.
Maana hata kulinda sitakagi.
Eh?
Sasa nina usingizi kweli usiku huu jamani.
Acha masiara ndugu yangu, usiku.
Usiku
Huu usiku. Usiku kweli? Huu usiku.
wale Masai basi atafuta nitiweke. Wale watu wa mitishamba wale wanaweza labda atachimba dawa, alafu ule mti naishi dawa ule.
Ah, ndio maana uganga huwaishiwi.
Na ule mti naishi utakuwa dawa ule. Umeona jinsi ulivyo?
Unatoa kisambu kisambu juu.
Mti mzito sana.
Huu utakuwa dawa mtu wangu.
Sasa sikia, mimi mzee akija naambia bwana kazi mwisho. Mtu mzima siwezi nikanadhalilika kwa nani, si unajua?
Wewe kazi ya kulinda wewe basi.
Basi nenda.
Nenda kuwafanya hodi mtaani.
Sasa angalia sare tu ya kazi. Buti umeona dole lote liko nje huko.
Hayo maisha si ndio maana unakuwa mlinzi hapa, hayo mambo yote yatakwisha ukipata pesa zako ndugu yangu wewe.
Mimi mwenzangu bwana nishachoka.
Sema
Wewe mbona kama katupa simu pale? Hebu ache kwanza aondoke. Usiwe na pressure, usiwe na pressure. Wewe katupa simu. Kwa simu. Ah. Hii itakuwa imefungiwa ya fande mzima. Nimeikoga mimavi kwa simu ya kufungiwa. Tishu toilet paper.
toka lini Masai akatupa simu? Unaumwa nini?
Si basi tunaweza kumbe bado mada inaendelea, tuendelee na mada yetu.
Lazima mtu utaendelea kutumia simu yako kwanza, ukiangalia na gharama uliochukulia, huwezi ukasema nitaweka tu pembeni au nitatupa.
Mm.
Kwanza mimi kilichokuwa kinanisababisha nielewe kwamba hawa watu ni mambo ya biashara.
Mhm.
Wanakwambia upeleke hiyo simu yako sijui feki, upeleke pale wakakupe nyingine.
Wakakupa nyingine.
Wao tukiwapelekea wanazipeleka wapi? Au wanaenda kuzifanyia nini?
Si wanaenda kuzichoma ili zisiendelee
Wanaenda
Ah.
Tutakuwa na uhakika gani kama watazichoma?
kutuathiri.
napeleka hapo.
Au peleke simu yako ya touch unapewa kasimu hivi.
Eh, ukienda unapewa
Sasa tutakuwa
Kuna vile visimu ambao wameonyesha kwenye mitandao.
si ndio original sasa simu za kweli eti.
Si unapewa original.
Ah.
Eh?
Eti mheshimiwa, wewe unaambiwa peleka simu yako pale, kwa sababu wale wanajua labda kuna madhara fulani ambayo
Unajua
Mm.
wakikaa na ile simu, ndio maana wanataka wakuanyue.
Lakini pia nchi yetu sio ya kwanza nini, hata Kenya.
mimi naweza nikasemaje?
Ndio
Mm.
Kesi ya ngedere huwezi kumpelekea nyani wote uwezo wa maisha. Mimi hayo kwenye simu sawa, nasikitika kwa sababu muda ambao nasikitika hata mimi mwenyewe katika kumkumbo huo ulinikuta mimi natumia simu ya Samsung.
Mm. Mm.
Naona ni alinikuta saa 5 asubuhi, sitokusahau kwa kweli. Katika story kama alivyoniambia ndugu zangu hapo kwamba inakuwa kumbukumbu katika bana siku fulani tarehe fulani nilizimiwa simu yangu.
Mm.
Lakini sasa ukichukulia kwa upande fulani, mimi naweza nikailaumu serikali.
ya kwako ilizimwa.
Ishazimwa.
Kwa hiyo sasa hivi unaifanyia nini?
Ishazimwa. Sasa hivi ndo kama alivyozungumza wenzangu, yani labda tochi nitumie tochi zote tofauti
Wote tu
Kwa hiyo inaonekana kuna asilimia kubwa ya Watanzania tulikuwa tunatumia simu ambazo fake.
ya, na kuna baadhi ya watu ambao wengine vile kama naunga ndugu zangu mkono, kuna wengine ambao walipata bahati ya kubahatika, wanatoa chipu zao, wanakaa baadaye tena wanaweka tena, wanarudi hewani.
Mm. Mm. Inafanya kazi.
Sasa ndio hicho mimi nachosemea kwamba
Kabisa.
Yaani kama hii ya kwangu ilikuwa haijazimwa tarehe ile 16.
Hawana kabisa. Mm.
Tarehe 17 jamaa wao kawa anauza, bwana simu yako imefungwa. Kwa hivyo ya kwangu haijafungwa si hapa. Sasa kasemaje? Afu hii ya kwangu ukizima inaandika Samsung, yani inaandika kwa sababu Note 3 inaandika Samsung Note 3 na namba zake kila kitu.
Mm.
Yaani ile kutoa ile kuzima hatuna kuwasha hivi.
wakakuona.
Kuna taratibu ambazo walitoa kwamba kama mtu unataka kufahamu simu yako fake ama sio fake, kuna namba ilikuwa una nini.
Wakakuona.
Wewe ukijaribu kufanya ukajua umeletewa
Zile namba zipo mbili. Kuna ambayo ipo hapo kwenye betri chini hapo, ambayo ipo sahihi.
eh.
Alafu kuna ile ambayo ipo ndani, ile sio sahihi.
Ama sasa ile ya ndani ndo simu yenyewe, achana na betri.
Ndio nilitumia ile ya ndani eh.
Kwa hiyo ulivyozima na kuwasa tu wakakuona, huyo huyo huyo, kamata huyo.
Biashara ikaisha.
Aya.
Lakini ilikuwa haijazimwa, hata ilikuwa fresh kabisa. Wenzangu wanakuja wanalalamika, lakini mimi nipo hewani. Ile kusema tu nazima na washa, mawasiliano yakakatika hapo.
Mm. Sawa, kwa hiyo
Naona hapa sasa hivi kitu ambaye niona leo, kumbe hata simu ikizimwa ile hamna hasara kubwa, unazungumza kidogo tu, unachukua
Mm. Eh. Ehe.
Unadhani watu wamenunua simu kwa ajili ya kuwashia tochi?
unatengeneza tochi, una picha ambayo unapiga kama kamera bado iko inaendelea kupiga picha, unajaza pale, alafu sijui utatoaje.
Mm.
WhatsApp hafanyi kazi, nani ile Bluetooth, Bluetooth anafanya
Mm. Si Bluetooth.
Hamna sijui.
kazi.
Ehe.
Naona tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, andika hapo kama na wewe simu yako ilizimwa ama bado haijaonekana, lakini kuna ujuzi hiyo unaambiwa ukizima, ukitoa, ukiwasa tena wanaweza akakuona akasema huyo huyo kamata, akakuzimia tena.
Kwa hivyo watu watakuwa wanaogopa kuwasha simu zao.
Yo, unaacha inakaa hivyo.
Ah, amini kuzima na kuwasha.
Tembelea hapo hapo kwenye kurasa yetu utaona kwamba kesho utakuwa wapi, ili na wewe uje ukue kwenye basi yetu utoe uchangie mada yetu kama kawaida.
Mm.
Na kwenye Instagram tena unaenda unaandika Minibuzz TZ, utaona pale tunatupia maneno na wewe unatupia maneno pale.
Kama kuna kitu unataka ijadiliwe kwenye basi yetu, unaandika hapo, sisi tunapata pale, tunatupa hapa kwenye basi, watu wanasema kama kawaida.
Haya, wewe simu yako ambayo imezimwa na uliambiwa kabisa hiyo simu ni feki, unaifanyia nini sasa hivi? Twende tukaangalie kesho tunaenda kujadili kitu gani kwenye Buzz Pop.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, katika muktadha wa haki za binadamu ni haki ipi utaipigania zaidi? Twende mtaani tukapate maoni kutoka kwa Watanzania.
Haki naweza kupigania mimi ni ya kuishi,
Haki elimu.
Mimi haki yangu ya kuabudu, kwa sababu kiujumla yani watu wanahangaika wanatafuta, lakini mimi haki yangu kwa ujumla ni kuabudu.
sababu huwezi kufanya chochote kile bila kuishi.
Kila mtu yani elimu ndio kitu ambacho yani ni kitu cha maendeleo sana katika maisha yake.
Kila mtu anapenda kuabudu, mwingine ana haki zake za msingi anazozihitaji, lakini mimi hivyo napenda kuabudu.
Baada ya kujua nini ambacho tunaenda kujadili kesho, Masai, kuna kitu chochote ambacho tumebakiza?
Sana iko top, iko hivi. Tembelea Bongo 5, soma habari, utambue dunia inaendaje na utambue kama taifa yako inaendaje, na ujue hata habari za michezo na kila kitu iko yote yanapatikana Bongo 5.
Hata habari zingine za nje ya nchi yetu.
Na kipindi yetu ya Minibuzz iko hapo hapo, utatazama. Kienda kwenye YouTube unaandika pale Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu hapa tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.